Ni kwamba tunapolalamika ni kwamba watendaji wanaokuwepo katika sehemu za serikali wanakuwa wanatutendea isivyo wananchi, wanatuambia mifumo ya kuingiza maji, lakini tukianza kwenda wanatuwekea bei za juu. Wanasema serikali itachimba mitaro, mitaro haichimbwi. Wanasema bili za maji zinapotoka kila unit ni ndoo 50, lakini tunapata 20. Pia tunachokilalamika sana ni kile cha kubambikiziwa bili. Bili unaambiwa kwamba una bili na deni la nyuma ambalo wewe hukuwekewa. Sasa baadaye inakuwa ni mzigo kwa mwananchi. Sasa tunacholalamika ni kwamba tunaiomba serikali iweke watumishi waaminifu ambao wanatuhudumiwa sawa sawa na lengo la serikali.
Mi changamoto kubwa niliyoiona kwenye maji ni kwamba maji ndiyo tunalipia, tumeyapata vizuri na tunalipia vizuri, lakini vile tunavyolipia baadaye message zinakuja kwamba maji unadaiwa bili za nyuma, wakati hakuna bili yoyote ninayodaiwa. Mi unit zote nakuwa nimeshazilipia, lakini zinakuja message kwamba nadaiwa bili za nyuma. Hizo ndo sijaelewa kwamba tatizo linakuwa ni nini mpaka nadaiwa hizo za nyuma. Mimi huwa nawafuata hao wa idara ya maji wenyewe, hao waliotuletea maji kwamba jamani, mbona mnanipa bili ambayo mimi sidaiwi? Lakini wananiambia ndo hivyo, tutakuja tutakueleza vizuri. Kwa hiyo sijajua kwamba hayo maelezo tutayapata lini sasa, kwamba tutayapata tena maelezo mengine kwamba hiyo bili sidaiwi au nadaiwa. Wakati huo mimi kila unit zinapotoka zikiwa mbili tatu nalipia, baadaye naambiwa kwamba unadaiwa bili za nyuma.
Lakini niwaeleze wana wa Uwanjani, mmelalamika hapa swala la ishu ya maji kupata bili, hata mtu ambaye huko nyuma alikuwa hakuwahi kuwa mteja wa mamlaka ya maji ameweka sasa, anaambiwa unadaiwa. Hili linakwenda kukoma. Mimi nawaeleza diwani wenu, juzi nilikuwa Kilimahewa, nilikuwa naenda kuangalia eneo ambalo nataka kuweka vivuko kule ili watoto wetu wasihangaike. Niliwakuta wananchi wanalima barabara kwa mikono. Kwangu yale ni maumivu makubwa. Halmashauri ya mji wa Tunduma sio halmashauri za wilaya ambazo zina vijiji huko. Hii ni halmashauri ya wajanja hii, tena lango kuu la SADC, wananchi wanalima na mikono barabara. Subutu, siwezi kuruhusu haya mambo hayo. Kwa hiyo lazima mitambo kule chini iende, wananchi hao wapate haki zao za msingi, kuhakikisha wanapata barabara zilizo bora zaidi.
Uwanjani itakuwa fresh.
Nashukuru sana. Naambiwa hapa kwamba hiki ninachokizungumza, waliopatwa na changamoto ya maji kubambikiziwa bili, lakini kuletewa control number yenye figa ambayo haina mchanganuo, wote ofisini hapa meneja ameshatuma mtu apokee maoni hayo, tutayazungumza hapa hapa. Biashara inakwisha. Sasa hivi hatutaki biashara za ubabaishaji. Lakini kule Kilimahewa nilipofika, kuna kituo kikubwa cha maji, wananchi walikuwa hawapati maji, kumbe toka mwezi wa kwanza. Wakanieleza, mheshimiwa.